Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema usidharau neema ya Mungu, utakaribisha kilio. Usidharau neema ya Mungu, utakaribisha kilio. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu tuanze na kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 17 na 18. Biblia inasema hivi: usiseme moyoni mwako, nguvu zangu, uwezo wa mkono wangu vimenipatia utajiri huu. Lakini utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupatiaye nguvu za kupata utajiri. Hayo ni maneno ya Mungu mwenyewe. Sasa watu wengi huomba kwa Mungu muda mrefu ili awapatie kazi, ili Mungu awapatie biashara, Mungu awapatie ndoa, Mungu awapatie watoto, Mungu awapatie afya njema, Mungu awapatie mafanikio ya tofauti tofauti. Mungu anapojibu maombi yao, baada ya muda huanza kuishi kana kwamba wamevipata kwa nguvu zao, wamezipata kwa elimu yao na kadhalika na kadhalika. Sasa hapo ndipo mtu huanza kuidharau neema ya Mungu. Hapo ndipo anguko linapoanza. Hapo ndio mwanzo wa kilio katika maisha ya mtu, unapodharau neema ya Mungu. Neema ya Mungu si tu inakufikisha mahali fulani, bali ndiyo inayodumisha mahali ulipo. Kama watoto wako walikuwa wamestawi, wanaenda vizuri, ukuaji wao uko vizuri, kinachofanya hiyo hali iendelee ni neema ya Mungu. Unafanya biashara, unafanya vizuri, ili iendelee kukua na kuongezeka sana, inachofanya ni neema ya Mungu. Uko shule unasoma na unaendelea kufanya vizuri katika masomo yako, ili udumu katika kufanya vizuri, neema ya Mungu ndio itakayokuwezesha. Neema ya Mungu. Bila neema, juhudi nyingi zinaweza kuzaa matokeo madogo, lakini neema inapokuwepo, Mungu huifanya kazi yako izae matunda yanayozidi uwezo wako. Kile kitabu cha Yakobo 1:17 Biblia inasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kipawa kilicho kamili hutoka juu, hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Sasa tutafakari kidogo. Kwa nini si vema kuidharau neema ya Mungu? Kwa nini si vema au sio vizuri kuidharau neema ya Mungu? Tutakwenda kuangalia sababu kadhaa ambazo zitakusaidia kuiheshimu neema ya Mungu. Namba 1, neema ndiyo inayofungua mlango wa kufanikiwa, wa kupata ushindi. Ni neema. Kila mlango uliofunguka katika maisha yako ulifunguliwa na Mungu kwa wakati wake. Huenda ulifanya usaili kama wengine, lakini ukachaguliwa wewe kwa neema. Huenda ulifanya biashara kama wengine, lakini ukapata wateja wengi kwa neema. Sasa usijione umefika hapo kwa uwezo wako pekee. Ukifanya hivyo, unakaribisha kilio, kwani neema itaondoka. Na neema ikishaondoka, ndiyo mwanzo wa anguko la mtu, iwe ni biashara, iwe ameajiriwa mahali, amepata nafasi yote ya uongozi mahali popote. Neema inapoondoka ndipo anguko linapoanzia. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini usidharau neema. Sababu ya pili, kila ulichopewa na Mungu kina kusudi. Mungu hakupi kitu kwa bahati mbaya. Mume, mke, watoto, kazi, biashara, huduma na hata vipawa vyako vimebeba kusudi la Mungu. Ukividharau, unakuwa unadharau kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Na kufanya hivyo, unamdharau Mungu aliyekupa neema na kuukaribisha ugumu kwenye maisha yako. Kila kitu kilicho mkononi mwako ambacho kimetoka kwa Mungu kimebeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo unapoheshimu, kwa maana ya kutunza, kwa maana ya kujua wajibu wako katika kile kitu, unamheshimu Mungu. Unamheshimu Mungu. Na hapo unafungua milango ya maisha yako. Hiyo ni sababu ya pili. Jambo la tatu au sababu ya tatu, kiburi humfanya mtu asione chanzo cha mafanikio yake. Kiburi hufanya mtu asione chanzo cha mafanikio yake. Watu wengi wanapoanza kufanikiwa huacha kumtegemea Mungu. Huamini mafanikio yao yametokana na elimu, uzoefu au mtaji wao. Lakini Biblia inatukumbusha kuwa uwezo wa Mungu au uwezo wa kupata mafanikio huo unatoka kwa Mungu. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Na si mimi, bali ni ile neema ya Mungu pamoja nami. Huyu ni Paulo akikiri kabisa, pamoja na kazi kubwa iliyofanyika, sio yeye, ni neema ilimfanikisha. Kwa lugha nyingine, hakuwa na kiburi. Kwa hiyo usipoheshimu neema ya Mungu, kiburi kinachukua nafasi, na kiburi kikishachukua nafasi, manake umealika uharibifu kwenye maisha yako. Nihitimishe kwa lugha hii: usipoteze kile ambacho Mungu alikupa kwa sababu ya kiburi, dharau au kusahau chanzo cha baraka zako. Mtu anayethamini neema ya Mungu huendelea kuona neema hiyo ikiongezeka katika kila eneo la maisha yake. Ushauri wangu, chukua hatua ya kumshukuru Mungu kwa kila alichokupa. Linda ndoa yako, heshimu kazi yako, simamia biashara yako kwa uaminifu na endelea kumtegemea Mungu. Neema iliyokufikisha hapo ulipo sasa Neema hiyo hiyo itakupeleka mbali katika safari ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe.